Habari yako, mimi ninaitwa Robin Rachel wa Robin Media. Nimekuwa nikiulizwa haya maswali toka jana na nikasema ngoja nijibu kwamba je, vurugu za uchaguzi zinaweza zikapelekea viongozi kushtakiwa katika mahakama ya uhalifu ya kivita ya ICC? Kwa kuwa ninadili na mambo ya kimataifa, nikasema ngoja nijibu kwa urefu. Kwanza kabisa, hii mahakama ilianza mwaka 1998 na zikahitajika baadhi ya nchi kwa ajili ya kwenda kusaini ili ianze kazi rasmi, na hatimaye zilipatikana nchi nyingi zikasaini, na Julai 1 mwaka 2002 rasmi mkataba ulisainiwa kule Rome, Italy, mkataba ulioitwa Rome Statute. Lakini kuna nchi nyingine kubwa hazijasaini huu mkataba, nchi kama Marekani, China pamoja na Russia. Mahakama hii imekuwa ikituhumiwa kutumika kwa ajili ya kutisha viongozi wa Kiafrika na nchi za Magharibi, sababu hata hivyo tuhuma ni zinasema kwamba viongozi wengi walioshtakiwa katika mahakama hii na kuhukumiwa ni viongozi wa Afrika. Hebu tuangalie makosa ambayo huwa yanatumika kuhukumu. Mahakama hii inashughulika na makosa kama mauaji ya kimbari, yani genocide, crimes against humanity, yani binadamu, war crimes, haya ni mauaji ya uhalifu wa kivita, crimes of aggression, mauaji ya mashambulio kama shambulio la kijeshi bila halali. Sasa je, vurugu za uchaguzi zinaweza zikasababisha kiongozi kushtakiwa? Jibu ni kwamba cha kwanza watakuja kufanya uchunguzi ili kuangalia kama mauaji yalikuwa ni mazito kiasi gani na kama kulikuwa kuna mauaji ya kikabila, mauaji ya kidini au na wataangalia makosa hayo kama je, yanafanyiwa uchunguzi katika nchi zetu ili wahusika washtakiwe au hayafanyiwi. Kama hayafanyiwi, basi wanaweza wakachukua hatua na kuanza kushughulika nayo. Lakini sasa tuangalie mfano katika nchi ya Afrika Mashariki ya Kenya. Hapa ndipo kulitokea vurugu kubwa sana mwaka 2007, nafikiri kuliko vurugu za nchi nyingine zote za Afrika Mashariki katika uchaguzi. Na viongozi wao William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta wakashtakiwa katika hii mahakama. Lakini baada ya hapo hapatikana ushahidi wa kutosha, kwa hiyo hawakufungwa na kesi zao zikafutwa. Kwa hiyo kama kesi ya mwaka 2007 ya uchaguzi wa Kenya haikuweza kumfunga Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta, kwa hiyo ni wazi kabisa watu wanatakiwa kufahamu kwamba vurugu za uchaguzi huwa hazina uzito katika mahakama ya kimataifa. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe vurugu za uchaguzi huwa zinachukuliwa kama ni vurugu za kisiasa tu, kwa hiyo zinakuwa hazina uzito. Mimi ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Usisahau kutembelea YouTube channel yetu ya Robin Media kwa habari zaidi za siasa za kimataifa na migogoro mbalimbali ya kimataifa.